Mikate iliyo bora, ilo safi mazingira, mikubwa tena imara, tutafika kununua.
Maofisa na wapiganaji wa KMKM kwa mashirikiano yao ya dhati katika kufanikisha ujenzi wa mradi wa bekari na ofisi ya malipo ya fedha kwa njia ya kielektroniki katika hospitali yetu. Ninapenda kukujulisha kwamba ujenzi wa mradi wa bekari na ofisi ya malipo ya fedha kwa njia ya kielektroniki umejengwa na maafisa na wapiganaji wa KMKM kwa kutumia mafundi na vibarua kutoka ndani ya KMKM. Miradi hii miwili ni utekelezaji wa malengo halisi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 na ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025 kwa vitendo. Kwa hivyo, ninapenda kukuhakikishia kwamba kuwa maafisa na wapiganaji wa KMKM wapo tayari kuyatunza majengo haya na kuyatumia kwa dhamira iliyokusudiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda kukuthibitishia kwamba uwepo wako hapa umedhihirisha kwa vitendo namna ambavyo unavyotuunga mkono katika mipango na mikakati ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kupitia kikosi maalum cha kuzuia magendo katika dhamira ya kupunguza utegemezi na mzigo kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, kikosi cha KMKM kimeonyesha mwanga, njia na mfano mkubwa kwa kuanzisha uwekezaji wa Bekar pamoja na ujenzi wa ofisi ya makusanyo ya fedha kwa njia ya kielektroniki kwa kupitia mfumo wa benki ya NMB. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukarabati wa jengo la Bekar ulianza rasmi tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2021 na kumalizika tarehe 1 mwezi wa 10 2021 kwa ukarabati wa boma lililokuwa na majiko mawili ya kizamani kwa kuiondoa na kuweka jiko moja la kisasa, ambapo ukarabati huo uligharimu shilingi za Kitanzania milioni 65,674,300 katika mchanganuo ufuatao. Ukarabati wa awali wa jengo la Bekar ni Tanzania shillings milioni 16,249,700. Ukarabati wa kumalizia ujenzi wa Bekar ni shilingi za Kitanzania milioni 15,446,800. Ununuzi wa mashine za Bekar, yani jiko na miksa yake, ni shilingi za Kitanzania milioni 33,977,800. Kwa hivyo jumla inafanya ile milioni 65 kama nilivyozungumza awali.
Napenda kuzungumza machache nilionayo katika kutembelea majengo hayo, ambapo kimsingi nimeridhika kwa ubora wa majengo pamoja na vifaa vilivyomo. Nimepata faraja zaidi baada ya kupata maelezo kuwa ujenzi huo umefanywa na mafundi na vibarua ambao ni maofisa na wapiganaji wa KMKM. Hili ni jambo la kupongezwa na hakika ni jambo la kupigiwa mfano, ambapo sina shaka gharama zinazotajwa hapa, kama isingelikuwa nguvu za kujitolea, basi gharama zingelikuwa kubwa zaidi. Hongereni sana KMKM. Juhudi kubwa ambazo KMKM imezifanya za kuwekeza katika uzalishaji na kuanzisha miradi mbalimbali zinapaswa kupongeza na kwa mfano na kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine. Na kwa kweli nachukua fursa hii kuwashajihisha taasisi mbalimbali za serikali kuiga mfano wa KMKM, kutumia rasilimali zilizopo katika kuwekeza na kuhakikisha wanapata mapato ili kuweza kujiendesha katika shughuli za kila siku. Komodo pamoja na viongozi. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ameagiza kuwa idara maalum za SMZ zianze kuzalisha na kupunguza mzigo kwa serikali, ambapo agizo hilo tayari umeanza kulitekeleza kwa vitendo. Hongera, hongera, hongera. Pia natambua kwamba tayari KMKM imeingia katika uwekezaji wa uvuvi wa Bahari Kuu. Bila shaka ile KMKM anayotamani kuiona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi muda mfupi ujao itaanza kuonekana, na kwa kweli imeanza kuonekana.
Aidha, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kila mara amekuwa akisisitiza udhibiti wa mapato ya serikali, ambapo suala hilo utekelezaji wake umefanyika kwa vitendo ndani ya KMKM. Kwa kupitia uzinduzi huu wa ofisi hizi mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakati tunaelekea kuadhimisha miaka 58 ya Mapinduzi Zanzibar, tunaamini kwamba kupitia ofisi ya malipo na makusanyo ya fedha kwa njia za kielektroniki katika hospitali ya KMKM Kibweni kutasaidia kwa kiwango kikubwa kukua na kuimarika kwa huduma za afya na tiba katika hospitali hiyo. Ninaomba kutumia fursa hii kuwashauri kwamba makusanyo na mapato ya fedha za hospitali yalenge zaidi katika kuimarisha na kuboresha huduma za hospitali kama vile madawa, vifaa tiba, mashine za kisasa, majengo, mafunzo kwa wataalamu wa kada mbalimbali za afya, pamoja na kuajiri kwa mikataba wataalamu bingwa wa afya katika maeneo ya magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, mionzi, upasuaji wa kifua na moyo, mfumo wa uti wa mgongo na ubongo, pamoja na mfumo wa ufanisi wa mwili. Pia niwaombe wananchi wote kuyaenzi, kuyalinda kwa vitendo mapinduzi ya 1964, kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya awamu ya 8 chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ili tuweze kwanza kushangilia sherehe hizi kwa salama na amani, lakini pili kujivunia mafanikio ya miaka 58 ya sherehe za Mapinduzi kama shamra shamra zinavyoendelea. Mimi Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, natamka rasmi kwamba nimezindua bekari yetu Modern Bakery ya KMKM pamoja na kituo cha mfumo wa kielektroniki cha kukusanya mapato katika eneo hili la Kibweni. Asanteni sana na washukuru sana. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.